Mei 4 ndiyo tarehe ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya 124 katika mwaka wetu wa 2021, zikiwa zimesalia siku 241 ili tuweze kuhitimisha mwaka huu. Kama ilivyokuwa jadi yetu Michezo Mubashara, tupo kukuonyesha na kukumbusha matukio ya kihistoria yaliyotokea tarehe kama ya leo miaka iliyopita. Mwite jirani, mwite rafiki, pia waombe wenzio waje pale YouTube wa subscribe katika chaneli yetu ya Michezo Mubashara ili wewe wa kwanza kupata video zetu tunapozitoa. Mwaka 1949, siku kama ya leo ilipewa jina la Dark Day katika historia ya soka la pale nchini Italia. Ajali mbaya ya ndege iliua timu nzima ya Torino isipokuwa wachezaji wawili, yani Sauro Tom ambaye alikuwa ni majeruhi na Renato Gandolfi aliyebaki kutokana na maombi ya kocha wake. Hii ilikuwa ni miaka 73 iliyopita ambapo kocha wa timu hiyo Lelsi Lifesli pamoja na watu wengine 31 walifariki siku hiyo. Torino walitangaza mabingwa wa Serie A mwisho wa msimu huo kama sehemu ya kuwakumbuka mashujaa waliopotea katika ajali mbaya ya ndege siku ya Mei 4. Mei 4 mwaka 2002, Arsenal wanachukua taji la FA pale jijini Cardiff. Kumfunga mpinzani wako huleta furaha sana kwa mashabiki wa soka, lakini kumfunga mpinzani wako ili kuchukua taji fulani huleta furaha zaidi kwa mashabiki wa timu husika. Mwaka 2002 katika fainali ya FA, Arsenal walikutana na Chelsea. Wakati huo Arsenal alikuwa amebakiza ushindi mmoja tu wa away ili atangazwe bingwa wa ligi kuu ya nchini Uingereza, na katika mechi iliyofuata Arsenal alikwenda kukutana na wababe wa kipindi hicho Manchester United waliokuwa chini ya uongozi wa Sir Alex Ferguson. Magoli mawili ya kipindi cha pili kutoka kwa Ray Parlour na Freddie Ljungberg yaliyofanya mashabiki wa Chelsea waweke mikono yao vichwani wakiwashuhudia The Gunners wakitangazwa mabingwa siku hiyo chini ya uongozi wa fundi mmoja Arsene Wenger. Arsenal pia walienda kuwachapa United kwenye mechi iliyofuata ya EPL na kutangazwa mabingwa wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Ni Mei 4 mwaka 2003 ambapo Mark Viduka anawazawadia Manchester United taji la EPL. Baada ya Arsenal kuwachapa Manchester United Mei 4 mwaka 2002 na kutangazwa mabingwa wa EPL, mwaka uliofuata tarehe hiyo hiyo ya Mei 4, kibao kiliwageukia mashabiki wa klabu ya Arsenal. Leeds walikuwa katika hatihati ya kushuka daraja na goli la Mark Viduka alilolifunga dakika ya mwisho ya mchezo lilofanya Leeds kupata ushindi wa bao 3-2 dhidi ya The Gunners na kuwafanya United watangaze mabingwa siku hiyo. Mark Viduka hakubahatika kuchezea Manchester United, lakini alipendwa sana na mashabiki wa United kwa kuwa aliwalipia kisasi dhidi ya wapinzani wao wa kipindi hicho. Ikumbuke katika kipindi hicho kocha Arsene Wenger na Sir Alex Ferguson walikuwa ni wapinzani wakubwa pale nchini Uingereza. Ni tarehe kama ya leo mwaka 2008 ambapo Real Madrid anatoa taji la 31 la ligi kuu ya nchini Uhispania. Real Madrid walishachukua mataji mengi zaidi ya La Liga kabla ya taji hili, lakini taji hili lilikuwa ni special sana kwa mashabiki wa Real Madrid, kwani walichukua taji hili wakiwa wamewacha wapinzani wao Barcelona pointi takriban 18. Timu iliyokuwa ikikaribia Real Madrid kwa pointi ilikuwa ni Villarreal ambao walikuwa wameachwa pointi 8 tu na Real Madrid. Ushindi mwembamba wa mabao 2-1 uliopata siku hiyo Real Madrid uliofanya Real Madrid waondoke kibabe katika uwanja siku hiyo, kwani walikuwa wa kwanza kupokea bao kutoka kwa Osasuna dakika ya 48, lakini magoli ya Arjen Robben na Gonzalo Higuain yaliwafanya Madrid kutangaza mabingwa siku hiyo, zikiwa zimesalia mechi tatu kukamilisha msimu huo. Mei 4 mwaka 2016, Manchester City wanaboronga tena katika ligi ya mabingwa ya Ulaya. Manchester City walikuwa na matumaini ya kuchukua taji lao la kwanza la Champions League wakiwa wamebakiza mchezo mmoja kucheza fainali ya mwaka 2016. Draw tasa katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali pale Etihad uliofanya waamini goli lolote la ugenini dhidi ya Real Madrid ungewafanya waende kucheza fainali ya msimu huo, lakini kwa bahati mbaya goli hilo halikupatikana na ni Real Madrid waliopata bao pekee la mchezo huo na kutinga hatua ya fainali ambalo lilipatikana kwa Fernando kujifunga na mchezo kuisha bao 1-0. Real Madrid walienda kuwa mabingwa wa msimu huo wakiwachapa klabu ya Atletico Madrid. Mnamo mwaka 2017 tarehe kama ya leo, Marcus Rashford anaibeba Manchester United mgongoni mwake. Manchester United walihitaji sana nafasi ya kucheza Champions League, lakini wasingeacha pia nafasi ya kuongeza kombe la Europa League katika kabati lao.
Katika mchezo wa nusu fainali wa Europa League, United walipangwa kucheza na Celta Vigo. Vijana hao waliokuwa chini ya Jose Mourinho walipata ushindi mwembamba siku hiyo wa bao 1-0 na kutinga hatua ya fainali baada ya kuwa wametoa sare ya bao 1-1 pale Old Trafford. Shukrani zimwendee Marcus Rashford aliyefunga goli pekee la mchezo huo. United walienda kuwa mabingwa katika mchezo wa fainali baada ya kuwachapa Ajax bao 2-0 katika mji wa Stockholm.